Ingawa ni ndoto ya kila mtu kufanikiwa maishani, watu wengine wana bahati zaidi kuliko wengine linapokuja suala la kufikia malengo yao ya maisha, na wengine hufanya hivyo mapema kuliko wengine. Fred Fabian Ngajilo ni mmoja ya wale ambao walikuwa na bahati ya kufanikiwa katika umri mdogo sana, akiwa na miaka 33. Mjasiriamali huyu ambaye ni maarufu kama Fred Vunjabei tayari ni bilionea, akiajiri vijana takriban 150 katika maduka yake yote 9 ya rejareja nchini Tanzania. Fred Vunjabei ana shughuli ya kuuza mavazi ya watu wazima na watoto pamoja na viatu, na vyote vikiuzwa kwa bei ya punguzo kabisa. Mjasiriamali huyu mchanga aliyefanikiwa alizaliwa mnamo Juni 16 mwaka 1987 katika mkoa wa Iringa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Sio wateja wake wengi wanajua kuwa Fred ana digrii ya uzamili katika utawala wa biashara katika chuo kikuu cha Mzumbe darasa la mwaka 2014 na pia digrii ya shahada ya biashara katika chuo kikuu cha Dar es Salaam darasa la mwaka 2010. Alipata kazi ya utumishi wa umma baada ya kuhitimu, lakini kwa sababu ya shauku yake kubwa ya kufanya na kumiliki biashara, hakukaa sana katika ajira ya mshahara. Fred anasema aliweza kupata ajira baada ya kuhitimu, lakini aliacha kazi hiyo na kuanza kusafiri kwenda na kurudi Afrika ya Kusini mnamo mwaka 2012 kufuatia mapenzi yake yeye mwenyewe. Alipokuwa Afrika ya Kusini, Fred alianza kutuma simu kwa ajili ya kuziuza Tanzania. Haikuwa mara yake ya kwanza kufanya biashara. Wakati alikuwa akiendelea na digrii zake za shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, tayari alikuwa anauza DVD kwa wanafunzi wenzake. Anasema mbali na kuuza simu mahiri zilizotumiwa, mjasiriamali huyo alijishughulisha na shughuli nyingine ikiwa ni pamoja na kuagiza magari. Kwa Fred kuja na chapa ya Vunjabei, alipata wazo wakati wa safari ya India mnamo mwaka 2014, na anasema uchunguzi wake katika maeneo tofauti ya soko la India ulimfundisha ujanja kwamba bidhaa ambazo ziliuzwa kwa punguzo zilivutia wateja zaidi na kuuzwa kwa haraka ikilinganishwa na zile ambazo zilikuwa na bei kubwa. Fred anasema mawazo na msukumo wake ulimsukuma kufungua duka lake la kwanza la kuuza nguo huko Kariakoo mnamo mwaka 2015, akiliita Fred Vunjabei. Alianza na mtaji wa shilingi milioni 2.5 milioni. Wakati huo Fred alikuwa tayari ameondoka India kwenda China ambako alikuwa akitafuta vifaa vyake vya duka nchini Tanzania. Baadaye alianzisha kampuni ya duka la mitindo iitwayo Vunjabei Group Limited, ikiwa ni chapa yake ya maduka yake yote ya rejareja nchini Tanzania. Fred anasema alijua wazo la kuuza nguo kwa bei ya punguzo litafanya kazi kwa sababu wauzaji wengi katika maduka ya mitindo walikuwa wakiuza kwa bei ya juu sana. Sio kila mtu anayeweza kumudu bei kubwa, na kwa hivyo ilimpa Fred ushindani. Leo uwekezaji wake unafikia bilioni 4.64, ambayo inajumuisha biashara zingine zinazojulikana kama vile maduka maalum ya Vunjabei ya michezo na mavazi ya watoto inayoitwa Vunjabei Sport na Vunjabei Toto. Kinachomshangaza Fred Vunjabei, anashangaa ni kwa nini anapata faida wakati akiuza kwa bei ya chini sana. Biashara ya Fred imepanuka zaidi na sio kuuza nguo tu. Amebadilisha biashara zake katika tasnia ya ukarimu wa burudani pia, na ameanzisha hoteli ya Vunjabei na lebo ya muziki iitwayo Too Much Money ambayo inasimamia wanamuziki kadhaa maarufu kwenye mkakati wake wa kuingiza burudani katika shughuli zake za kibiashara. Fred anasema biashara haijakamilika bila burudani, kwa hivyo lazima afikirie nje ya sanduku ili kuhamasisha wateja wake. Lakini pia hii ni fursa ya kazi kwa vijana wenzake wa Kitanzania wenye ndoto na malengo ya kufikia. Fred anasema ana mpango wa kusaini karibu wasanii zaidi ya 30 chini ya lebo yake ya Too Much Money na pia kuanzisha kampuni ya utengenezwaji wa video. Hii itaunda fursa zaidi na ajira kwa vijana nchini. Fred tayari amekuwa na ushawishi mkubwa katika tasnia ya muziki, akijihusisha na kuwekeza katika hafla tofauti, na amefanya kazi na watu mashuhuri akiwemo Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Hassan Mwakinyo na Zuchu. Fred anasema kufanya kazi na watu mashuhuri kama hao inaweza kuwa gharama kubwa, lakini inalipa kwa kuwa zinasaidia kukuza chapa ya biashara yake, na hilo ni jambo zuri kwake, alisema Fred. Fred anasema kuna changamoto nyingi sana katika biashara yake ambayo anaifanya, hususan kukosekana kwa uaminifu. Anasema watu wengine watafurahi tu kuona anguko lako. Fred anasema mafanikio hayaji kwa urahisi na anaamini alifika alipo leo kutokana na uchokozi wake katika biashara.
Lakini pia mnamo mwaka 2019 aliteuliwa na tuzo za dijitali za Tanzania kama mjasiriamali bora wa kiume wa kidijitali. Fredi anasema kufanikiwa inawezekana, kwani vijana wote wana uwezo wa kufanikisha hilo. Jambo muhimu anasema ni kuhakikisha wana mipango ya muda mrefu katika kila kitu wanachofanya, huku wakiamini kabisa kwamba wanaweza kufanikiwa kama yeye alipofikia. Makala hii ambayo inamuhusu Fred Fabian Ngajilo almaarufu kama Fred Vunjabei imesomwa kwako na mimi Yusufu the Brave.